Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Gongo la Mboto na lengo la kuja hapa nimekuja kwa binti huyu wa miaka 13 ambaye anasoma darasa la 4. Ana mikasa ambayo amepitia kwenye familia yake, haswa alikuwa anaishi na mama yake mzazi, lakini mama yake alikuwa anaishi na mume mwingine. Baada ya kufaragana na mume wake, kila mtu akaishi kivyake, lakini mama yake akawa anaishi na mwanaume mwingine. Lakini mwanaume yule alimfanyia kitendo cha ajabu binti huyu, lakini niko naye hapa na yeye ataelezea. Walifanya prosesi zote kwenda serikalini, lakini ikawa wapi. Lakini mtoto huyu naye alipitia matatizo makubwa kwa mama yake, pia alitimuliwa kutokana tu na yule mwanaume, alirudi tena kuishi na mama yake mzazi. Kwa hiyo binti huyu atatuelezea situation ilivyokuwa mpaka sasa hivi, ni maisha gani ambayo anaishi binti huyu tuko naye hapa. Habari yako?
Nzuri.
Nzima eh? Haya, tunaanza kutuelezea. Nadhani unakumbuka vitu vyote ambavyo ulikuwa unafanywa na babako wa kambo, si ndio eh? Mpaka situation ya mamako kukufukuza, si ndio? Unakumbuka ilikuwa ni siku gani? Alhamisi. Ilikuwa Alhamisi. Ni muda gani?
Mida ya ile ya mchana.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naenda kuchukua unga. Nimechukua unga, akanifunga kitambaa, akafunga mlango, afu aliniambia, akanilaza kitandani, akanifunga kitambaa, akanaanza akanibaka. Hivyo kanibaka, afu alinigea 1000, eti kasema usiwagee wadogo zako, usiwagee kila mtu, wakula peke yako, afu nitakununulia viatu vya nyumbani, usiseme kwa mama, usiseme wapi. Mimi nikatoka hapo nje nikaenda kumwambia majirani pale, majirani kaja kumwambia mama, mama naye kwa hata amini, ndo kaniambia hivyo nibebe vitu vyangu nikakae kwa baba.
Haya, ile siku ambayo nakufanyia wewe hivyo vitendo, nyumbani ulikuwa una nani na nani?
Nilikuwa na rafiki yangu Ruti.
Sasa kipindi anakuvuta huko ndani, rafiki yako naye alikuwa wapi?
Alikuwa nje, alienda hivyo karudi, ndo nikamwambia hivyo, kamwambia kuna mama mmoja anaitwa Mamu, huyo Mamu ndo huyo Ruti kamwambia Mamu, Mamu ndo kaja kumwambia mama.
Kwa nini wewe kumwambia direct mamako?
Hapo nilimwambia, alikuwa anabisha.
Mamako mzazi, kabla ya kuambia majirani, kumwambia mamako. Na ulivyomwambia mamako, mamako kauli gani aliisema?
Alisema mimi muongo.
Basi hivyo tu, hakusema tena kitu kingine.
Hajasema basi, kasema hivyo wanahama waenda kuhamia sehemu nyingine. Aliniambia beba vitu vyako kakae kwa baba.
Baada ya kuambia majirani, majirani walikuambia nini wewe hapo?
Jana hajaniambia kitu.
Siku ile ambayo mamako anakwambia ameambiwa na majirani kuhusu kitendo ambacho babako amekufanyia, mamako alikufuata, alikwambia neno lolote?
Mama nilikaa naye pale pale ndani, akaniambia hivi, uache uongo, haujafanyiwa. Mimi nikamwambia mama kweli, hadi hawa hapa mashahidi nawaambia, na majirani wakaja akaenda kumwambia mama. Mama naye alikuwa anabisha hivyo, akaniambia hivi, beba vitu vyako kakae kwa baba yako.
Unajua ni sababu, unahisi wewe ni sababu gani ambayo mama yako akafanya akakufukuza wewe mpaka uondoke pale nyumbani?
Aliniambia eti niondoke kwa baba, asinione pale nyumbani, akiniona ataniwekea hata sumu ataniua.
Mama yako maneno alikuwa anakuambia. Kwani una ugomvi wote na mama yako uko nyuma labda?
Sina ugomvi naye.
Ni kitendo hicho kilivyotokea ndo mama yako akatokea naye kukuchukia
Nikimsalimia anakataa.
mpaka leo hii kidogo unamsalimia na itika. Haya, baada ya sasa wewe ya kufukuzwa kwenda nyumbani, majirani walisema nini baada ya kuona unafukuzwa?
Mama wa majirani Akamwambia mamu, akamwambia hivi, kwa nini unamfukuza mwanao? Mama akamwambia mwache aende huko huko kwa babake, sitaki kumuona.
Baada ya baba yako wa kambo kufanyia kile kitendo, alirudi kuendelea kuishi na mama yako au naye aliondoka?
Aliendelea kuishi.
Na kile kitendo baada ya mamako kusikia, ulisikia maneno yote ya baba mamako akiongea na babako wa kambo?
Ndio.
Alikuwa anaongea nini na mama na babako?
Akamwambia mwanao kanikosea, kanifanyia kitendo kibaya sana.
Anakuambia wewe ndio umemkosea babako wa kambo, anakushtaki wewe kwa mama yako kwamba wewe umemkosea babako,
Nimemkosea.
kwamba umemsingizia. Haya, baada ya kufukuzwa pale nyumbani, uliondoka nyumbani au uliendelea kukaa nyumbani?
Nilienda kule kwa mama mchungaji.
Au ulienda kukaa kwa mama mchungaji ili kupata hifadhi, si ndio? Lakini ulikuja kwa babako?
Kwa baba sijaja.
Ulimwambia babako? Ulikuja kumwambia babako. Babako alikwambia nini na nini?
Akampigia mama mchungaji huko ndo nikaenda.
Baada sasa ya kwenda kukaa kule kwa mama mchungaji, ni nini ambacho kiliendelea kwenye familia yako? Ya baba yako, mama yako, baba yako wa kambo na mama yako wa kambo, nini kiliendelea? Waliendelea kukaa pale pale au waliondoka?
Aliendelea kukaa pale.
Kwanzia wewe unasoma darasa la 4, si ndio? Lakini ulikuwa unaendelea kwenda shuleni. Hivi karibuni nimesikia umeshindwa kwenda shuleni, kwa nini?
Sina viatu.
Lakini leo umeweza kwenda shuleni. Ya tumepata.
Kuna ndala hizi kanigaia, alisema eti atanunulia viatu, hajanunulia.
Kwa mpaka sasa hivi wewe unaishi wapi?
Kama
Umerudi tena kwa mama. Na yule mwanaume alikuwa anaishi naye mama yako amerudi tena kuishi naye. Na mama mnaishi wote tena. Sasa huoni kama ataendeleza vile vitendo alichokuwa anakufanyia mara kwanza? Wewe ukimuona amebadilika. Amebadilika.
Akinywaga pombe ananiambiaga hivi, ananiambia eti Ruti anafanya vitendo vyake anakwambiaga. Mimi nikamwambia aniambiagi.
Yupi yupi?
Ruti tuko shogangu tulikuwa tunakaa hapa ndio.
Rafiki yako. Ndio huwa anamuulizaga kwamba na yeye pia anamfanyaga hivyo vitendo.
Eti alimdanganya mimi eti Ruti naye ashawahi kumfanyia.
Yeye anamfanyaga Ruti, na maana anakuambia Ruti mwana anamfanyaga, anakuambia anasema hivi.
Eti anasema mimi na yenyewe namfanyia Ruti. Ruti nimeenda kumwambia eti Ruti anasema hata anifanyiaje, kakudanganya tu.
Lakini kuna watu walikuja kukutembelea, sio watu wa sheria, si ndio? Walikwambiaje? Wa sheria alikwambiaje?
Aliniambia hivi, ukiona amerudi taarifa,
Kwambia
ukimwona amerudi tuambie.
ina maana tangia amerudi baba ulienda kutoa taarifa?
Nilikuja.
Ni wajumbe wajakuja. Wale babako, si ndio? Haya bwana mtazamaji wa DTV, huyu ni binti wa miaka 13, lakini hata hivyo amejitahidi sana kujielezea. Ni binti ambaye anapitia maisha magumu sana, lakini kama unaona hapo mama mtu alidiriki kumfukuza binti yake kwa ajili tu ya kwenda kumfisia aibu mwanaume ambaye anaishi naye, na sijui ni kwa nini alimfukuza, lakini kwa watu wanavyosemekana kwamba mwanaume alimwambia, bwana, ukitaka kuendelea kuishi na mimi basi mfukuze huyo mtoto. Kwa hiyo naye mtoto alifukuzwa akaenda kuishi kwa mama mchungaji tu, na mama mchungaji tu alikuja alimstiri akasema, hebu njoo uishi kwangu. Lakini yote kwa yote tuendelee kumsupport mtoto huyu. Cha kwanza anahitaji Support ya wanasheria ambao wanaweza kumsaidia kwenda kusimamia kesi yake hii, kwa sababu ni binti wa miaka midogo sana, miaka 13, na hata hivyo anasoma darasa la 4. Kwa hiyo sasa hivi shuleni unaenda na ndala, si ndio? Haya bwana, basi nitaenda kuongea na babako afu ndo atanijuza mambo mengine zaidi, sawa eh? Haya, mtazamaji wa DTV, nimeongea na mtoto wa mtu, lakini nitaenda kuongea na babake, yeye ndo atakuwa atanijuza situation yote ilikuwaje mpaka mtoto wake kufikia maisha ambayo anaishi hapa. Mtoto ambaye anaishi kwa kutangatanga sasa hivi. Mama yake ndo hivyo, lakini bado yule mwanaume mama yake anaishi naye, lakini ndo hivyo kama anavyokuambia, akilewa anamwambiaga maneno kwamba eti Ruti, anakwambiaga na vitu anavyomfanyia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba baba mtu bado ana zile tabia ambazo anataka kuendeleza kwa mtoto huyu. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV. Until next time.